Hali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo ikiwa ni Desemba 8 siku ya Jumapili asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi kwenye habari kubwa zopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema polisi waeleza mapya shambulio la maofisa wa TRA. Polisi nchini Tanzania waeleza mapya shambulio la maofisa TRA. Hiyo ni habari inapatikana kwenye kurasa wa juu kabisa wa gazeti lako la Mwananchi. Na bado kuna habari inayosema utata kifo cha mfamasia Dar es Salaam. Hii ni habari kubwa pia kwenye gazeti lako la Mwananchi, inasema utata kifo cha mfamasia Dar es Salaam. Lakini alikuwa mfanyakazi wa hospitali ya rufaa ya Temeke. Familia yadai kifo chake ni cha kujanai, lakini wanasubiri taarifa ya polisi. Mmoja adai mtumishi huyo ameuawa na mwili ukafunikwa nyumbani kwake. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Mwananchi. Utata kifo cha mfamasia. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Na kuna habari inasema mpango Tanzania kuuza umeme Kenya waiva. Huo ni mpango wa Tanzania kuuza umeme nchini Kenya sasa waiva. UVCCM wamkabidhi Mama Asimwe nyumba mpya. Huyu ni Mama Asimwe, mama wa marehemu aliyeuawa mtoto Asimwe. Sasa umoja wa vijana wa CCM wamkabidhi Mama Asimwe nyumba mpya. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa pili kwenye gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Mwananchi linasema unaoa au kuolewa lini? Hilo ni gazeti la Mwananchi linauliza swali, linasema unaoa au kuolewa lini? Swali linalowatesa vijana wengi, unaoa au unaolewa lini? Kuna nini kwenye gazeti la Mwananchi kwenye swali hili? Ni pata nakala yako basi kwa habari kwa kina. Lakini habari kubwa ni kifo cha mfamasia Dar es Salaam. Hiyo ndio habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwananchi kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Mwananchi sasa tuangazie kwenye kurasa za mbele za gazeti lako la Habari Leo. Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari, linaanza na habari kubwa kabisa kwenye ukurasa wa juu inayosema NHIF kuzindua mfumo mpya wa chama au ni bima ya afya. NHIF kuzindua mfumo mpya wa uandikishaji wanachama. Hiyo ni habari kwenye ukurasa wa mbele. Na kwenye TRA, Gereza ya sifu utawala bora Zanzibar. Huyu ni Mwinyi aendelea kufanya vizuri. Uingereza wasifu utawala bora. Huyu ni Rais Mwinyi aendelea kufanya vizuri. Na wanne wadakwa mauaji ya ofisa TRA. Watu wanne wadakwa kwa mauaji ya ofisa wa TRA. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa pili wa gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti lako la Mzalendo na lenyewe lina habari kubwa inayosema Dimwa achambua ushindi wa CCM serikali za mitaa. Huyo ni Dr. Dimwa achambua ushindi wa CCM serikali za mitaa. Lakini pongezi za miminika kwa Rais Mwinyi kutunukiwa PhD. Huyo ni Rais Mwinyi atunukiwa PhD. Pongezi za miminika kwake. Bado kwenye gazeti la Mzalendo kuna habari kubwa, ni mkopo mabilioni wa waibua wachumi. Huo ni mkopo wa mabilioni ya fedha wa waibua wachumi, lakini uliotolewa mabilioni 323.4 na Ufaransa wenye masharti nafuu. Waipongeza serikali waliojipanga kukabili mabadiliko ya tabia ya nchi. Na neema ya umeme Zanzibar. Hiyo ni habari kwenye kurasa wa mbele kwenye gazeti lako la Mzalendo, wasema neema ya umeme Zanzibar. Na tukiachana sasa na gazeti lako la Mzalendo, tuangazie kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo lenye lina nini kwenye ukurasa wa mbele. Lina habari inayosema Dr. Mwinyi Zanzibar kuwa na umeme wa uhakika. Huyo ni Dr. Mwinyi asema Zanzibar kuwa na umeme wa uhakika. Lakini CCM yampongeza Dr. Mwinyi kutunukiwa shahada. CCM yampongeza Dr. Mwinyi kutunukiwa shahada. Wazazi ongezeni ulinzi kwa watoto. Huyo ni DC wa Kaskazini asema wazazi ongezeni ulinzi kwa watoto. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Na serikali kuendelea na uwekezaji sekta ya mafuta na gesi asili. Serikali kuendelea na uwekezaji sekta ya mafuta na gesi asili. Lakini kimataifa zaidi barani Afrika, kiongozi wa kijeshi Burkina Faso amtimua waziri mkuu. Huyu ni kiongozi wa kijeshi aliyeshika nchi Burkina Faso amtimua waziri mkuu. Hiyo ni habari pia inaendelea ukurasa wa pili. Nini kilichojiri mpaka waziri mkuu kutumbuliwa? Basi pata nakala yako kwa habari kwa kina kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Lakini bado kuna habari inayosema washiriki wa maendeleo wasaidia kuimarisha haki jinai.
Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti lako la Nipashe na lenyewe tuliangazia asubuhi ya leo, lina habari kubwa inayosema kanisa la shtushwa na kasi ya mauaji. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe na yenyewe asubuhi ya leo kwenye kurasa za mbele inasema kanisa la shtushwa na kasi ya mauaji. Lasema ni chanzo cha laana katika ardhi, jamii kijitafakari. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Wanne mbaroni tuhuma za mauaji ya mtumishi wa TRA. Na katika ripoti maalum hatari ya watoto kubebwa wanne kwenye bodaboda. Na habari picha ikimuonyesha bodaboda ikiwa amefungasha wanafunzi wanne wakiwa wanaelekea shuleni. Sasa ripoti maalum kwenye gazeti lako la Nipashe inasema hatari watoto kubebwa wanne kwenye bodaboda. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe ukurasa wa mbele. Na tukiachana gazeti Nipashe tuangazie sasa kwenye gazeti lako gazeti la Nuru. Ndani ya gazeti la Nuru na lenyewe lina habari kubwa inayosema kitendawili cha BAKWATA na serikali. Kitendawili cha BAKWATA na serikali, kutii mamlaka ya serikali si hiari. Hilo ni gazeti lako la Nuru lenye nasema kutii mamlaka ya serikali sio hiari. Sasa tuachane na magazeti kwenye kurasa za mbele, tuangazie kurasa za nyuma za michezo na burudani na magazeti mbalimbali ya michezo na burudani. Tunaanza na gazeti lako la Mwanaspoti lenye lina habari kubwa inayosema nguvu moja. Hao ni Simba Sport Club baada ya watani wao wa Jangwani kupoteza mechi ya pili kafu mfululizo kwa kipigo cha magoli mawili huko ugaibuni, na MC Alger kuitandika Young Africans magoli mawili na goli la jioni likiendelea kuwanyong'onyeza. Sasa ni zamu ya Simba hapo kesho, hapo ni nguvu moja. Lakini kuna habari inayosema Ramovic atoa msimamo Yanga. Hilo ni gazeti lako la Mwanaspoti kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Nipashe na lenyewe kwenye michezo linaandika Simba kamili kuivaa Constantine FC. Simba kamili kuivaa Constantine FC. Hiyo ndio habari kubwa kwenye gazeti la Nipashe. Lakini kwenye gazeti la Mwananchi lenye linasema Manula ajisalimisha Yanga. Lakini jitu litakufa ni nani? Hilo ni gazeti la Mwananchi linasema jitu litakufa, kumkoma nyani Giladi. Wanasema kumkoma nyani Giladi, ukitaka kumuua nyani usimwangalie usoni. Lakini mastaa Yanga wawekewa kitita mezani, rekodi za kibabe Yanga kwa Waarabu. Hii ni habari imeandikwa kabla ya mechi ya leo, lakini kilichowakuta wananchi ni goli 2-0 huko ugaibuni. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini kwenye gazeti la Mzalendo kwenye michezo na lenyewe limeandika Simba Constantine ni vita ya hesabu. Simba Constantine ni vita ya hesabu. Na tuhitimishe kwa kuliangazia gazeti lako la gazeti la Zanzibar Leo kwenye michezo linaandika Fadlu awapa mbinu nyota Simba kuikabili Constantine. Fadlu awapa mbinu nyota Simba kuikabili Constantine. Lakini Soraga ataja sababu filamu ya Zanzibar kutofanya vyema. Ngasa ajipongeza Yanga na Simba. Ngasa ipongeza Yanga na Simba. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako gazeti la Zanzibar Leo kwenye kurasa za michezo. Lakini ni pole sana kwa wananchi na tunawatakia heri wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club kesho kwa kuikabili Constantine na kurudi nyumbani na ushindi salama. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.